Yao.
Ndio.
Yao. Shika.
Wako wapi?
Shika. Shika. Shika.
Wako wapi hao?
Devi. Chunga.
Unawafuata hawa wahalifu wenyewe sasa.
Na nyinyi kina nani kwani?
Tumekuja kukusaidia.
Mnaona kunisaidia kunipeleka wapi?
Niliona hao watekaji nyara walipokubeba wakikuleta huku ndani.
Huyu ndo ametuleta kwako tuweze kusaidia.
Uliwaona wapi?
Tulia, tulia usaidike. Hao vijana bado najua bado kuna mahali wamejificha kwenye kichaka hii. Sawa. Tulia. Hata mimi niko kwa shida tu kama
Yes. Hello guys, is Oman Dangulo Official. Na tupo hapa as a team Dangulo, team strong, team kubwa. Yeah. So guys, as you know manze tu huyu dada tumekutana naye na tumesumbuana naye sana. So tumekuja kumweka hapa, nimeita security guy, kuna wengine hapo nyuma ya kamera akina Masai. Yeah, so I don't understand. Okay, simuelewi vizuri kusema kweli, simuelewi vizuri but kuna mahali kuna jinsi na ambavyo nimemsikia na ni hiyo historia yake imekuwa attached kwangu, na pia ningependa Solomon, unajua wewe ndio unakuanga my co inaitwanga PA. So my PA hapa hivi Mr. Solomon, Solomon Official. By the way, hebu fikeni kwa channel yake msubscribe. Yeah, anajiita Solomon Official. Mr. Solomon ama ukupenda Solomo.
Road to 10K subscribers.
Eh, road to 10K subscribers. Imagine 10K peke yake. Ako 5K. So bado wengine 5. Kabla hii mwaka iishe. Hii mwaka hii miezi mbili tatu. Hii mwaka, si ndio? Sema hii mwaka. Guys, tunaomba tu hii mwaka kabla iishe akwe 10K, si ndio?
Walivukisha tu mwaka nikiwa na 10.
Eh, 10. Imagine atakuwa amesonga mbele zaidi. Eh, mimi naye mnajua kia kufanya. Subscribe-ini, subscribe na muwatch na mshare. Eh, just subscribe. Mimi sitawaambia sijui msubscribe mpaka wapi. Just subscribe. Remember tu kufinya kale ka subscribe button. Unajua haikucost. Eh, subscription haikucost.
Subscription button.
Ni kufinya tu, hebu kaanza kafinya sahi kabla tuendelee. Yeah, hakikisha umesubscribe tafadhalini. Hebu confirm kama umesubscribe. Ukisubscribe kanageuka, kako kala inakaa kala black inageuka grey. Eh, ni kala black alafu inageuka grey kama umesubscribe. Inasema subscribed. Hebu angalia kama imeandikwa subscribed tafadhali. Subscribed. Yeah. So guys, tuko na udada hapa anasema yeye ni Madam who?
Naitwa Sydney.
Sydney. So mi nitakuomba tafadhali, wacha sasa kuongea ni kama sijui tumekukosea ama nini. Tumejitolea, okay, tumeamua kusikiza. Umesikia? Alafu hizi vitu umeweka kwa mkono hizi. Hii ni nini? Eh? Toa hii kitu.
Ni maridadi tu.
Maridadi, hatuamini vitu kama hizo. Hebu zitoa. Unatuona na zetu? Unatuona kitu kwa kidole? Hebu toa. Toa, toa, toa ndio tusikilizane hapa. Ing'oe. Ing'oe ndio tusikilizane hapa. Sisi mambo na mapetepete. Solomon.
Mimi sitaki.
Eh?
Mimi sitaki.
Ndakurudishia. So guys, the lady yako hapa hivi, najua wengi wenyu hapo mmecomment, mmesema oh, msimwamini, msifanye hivi. But guys, wanasemanga patia mtu a second chance. Unacheki? So madam, eh? Ulikuwa unanieleza story about your family, sijui kunini, kuuawa. Okay, tumekuelewa familia yako iliuliwa na nikakwambia pole sana. Unacheki? Ukasema shamba yenu mpaka ikauzwa, tukakwambia pole sana. Nacheki, pole kwa hilo. Sasa kitu mzito yenye unatustua nayo unasema unataka tukue, ati tukae na wewe. Nacheki, ati tuku protect. The same thing yenye mama huu mtoto alikuja akatueleza ya kwamba mtoto wangu anawindwa, naomba mchukue mkae na yeye, mimi nataka kutoroka. Kidogo kidogo mama kashikwa, hatujui sasa amefanyiwa nini, hatujui pale yako anafanyiwa nini. Unacheki? Hatujui kabisa, we don't know. Unacheki? So hata ndo uone sisi tulikuwa najaribu kuwa wagumu kwako kukusaidia, ni vile tu pia sisi tunaogopa, hatujui nani ni nani, hatujui who is who, si ndio Msodoki?
Yeah.
Yeah guys, by the way, Msodoki ako hapa hivi. Msodoki. Manze zile vitu ayo kumachana nazo, mambo za mturinga. Guys, Msodoki anapenda sana wanawake wenye wako na makalio. Hebu mkemeeni pepo iko ndani yake tafadhali. Eh?
Aache kupenda nyasi.
Eh, anapenda hizo vitu sana. Msodoki, utapatana na pepo. Eh? Mapepo ziko huku nje zimebeba nyash. A big nyash. Like never before, like this. Eh.
Achana naye but badilika.
Mimi despite unasikiza huyu sijui ndo Sydney ama ndo Ang'o, bado simwamini. Mimi naona kuna venye anatudanganya.
Ah, acha tu tumwamini. Let us believe. Guys, acha tupatie mtu the last chance.
Mimi kitu kinanishangaza Dangulo, hata mtu ataishi aje kwa msitu alafu ni msafi.
So,
Unakaa bush.
Umekaa huko for
Wewe tumekaa na wewe bush.
Siku tatu.
Wewe tumekaa na wewe bush, tuling'ara.
Hey.
Tumelala kwa msitu.
Wewe huoni hata vile nakaa tu, hii ni kukimbia kimbia tu huko.
Eh? Wakati tulikuwa
Ati umekaa siku tatu?
Siku tatu.
Okay, tuachane na hiyo. Juu hata mimi sikuamini ukisema siku tatu, umekaa siku tatu ama nini. But mimi kitu nataka ni okay, nikuulize. Okay, wewe unasema tukusaidie. Umeniambia kwamba unajua hawa watu wote wenye wanamfanyia kazi ila Madam Lucy ndio umjui. Hivyo ndio umesema. Na sasa ujui aje mtu mwenye amekutendea unyama, ameua familia. Ulijua aje ndio ameua familia? Ama bado alikuwa anaacha ile mark ya Madam Lucy?
Ndio.
Akiua anaacha Madam Lucy.
Kazi yoyote ambayo Madam Lucy hufanya lazima aache alama yake.
Okay, nikuulize aje? Eh? Kwa nini anaacha alama?
Sijaelewa, labda anataka tu kila mtu ajue ni yeye anayefanya.
Huyu Madam Lucy ni nani? Huyu si Madam Lucy.
Watu wananichanganya kwanza, unatusha Madam Lucy, Madam Lucy.
Okay, ni sawa. Hebu tueleze vile unaweza tusaidia basi because pia sisi ndio sisi tukusaidie, eh? Mpaka ukuwe na jinsi ya wewe kuweza kutusaidia. Unaweza tusaidia vipi?
Mi nitawasaidia kuwaonyesha maeneo ambayo hao magaidi kwa mara mingi huwa wanakaa.
Aje. Unajua mahali wanakaa?
Leo hii mlipokuwa mnakuja nikaona mkitokea kule, vijana wake walikuwa washapita na walikuwa wamembeba msichana. Kuna mwanamke ambaye alikuwa anapiga nduru na wameenda wamemficha. Ndio maana nimewambia msipite kule, kwa sababu niliwaona na najua kuna mahali hao vijana wameenda wamejificha.
Tumetoka huku tumekuja kupumzikia hapa. Eh? Tumekuja kupumzikia hapa.
Hii ni route nyingine, wako katikati ya msitu na kuhakikishia.
Tupeleke huko mahali tuko. Tupeleke.
Wewe uko sure Solo huyo anaweza kupelekwa magaidi huyo.
Hapana. Nitawapeleka Kisha nitawaonyesha tu kwa mbali.
Tena unajua pale magaidi wako. Tena unajua pale magaidi wako.
Ndio maana sikutaka mfike, kwa sababu huwa wanapenda kujificha kwenye misitu wakati sasa wameteka mtu nyara, huwa wanabeba alafu wanaleta. Ndio maana niliwaambia sitaki mfike. Nitawaonyesha hata mahali nimeweka mango zangu, nitawaonyesha hata kwenye maji ambayo huwa naenda naoga, nitawaonyesha. Wako na areas zao ambazo siwezi taka mtu yote akaribie, lakini nitawapointia tu kwa umbali kama mnataka kuniamini, kwa sababu mi sina ubaya wowote. Mi nataka tu kuwasaidia na nyinyi pia mnisaidie.
So utatuonesha. Solomon, aenda tuoneshe.
Nitawaonyesha.
Ndio tukuamini.
Na nawaonyesha tena sasa hivi.
Sisi ukitusaidia tuone vile tutajua hao watu ama tuone vile tutashika hao watu. Hapo tutasaidiana. Unajua sasa hatuwezi kutembea naye na una usaidizi kwetu.
Ila ni wengi, ako na kikosi kikubwa yenye hata hao ambao naenda kuwaonyesha ni wachache
Mimi nabaki nyuma na mtoto.
Haina shida.
tu. Wale ambao naenda kuwaonyesha ni wachache tu.
Nafuata tu nyuma polepole.
Huyo mama ako na kikosi kikubwa na wanapenda sana kujificha kwenye misitu.
Sawa. Acha nikuamini hata nikuwekee kanini kangu. Guys. So guys, acha tumwamini. Umesema wako katikati ya msitu. Hiyo panga iko wapi Solomon?
Kule ndani.
Panga camera one kwa si panga nimekupatia.
Ama mmepatia? Oh, Masai. Ah, sawa, Masai yako nayo. Masai yako na panga, Masai yako na panga. So, Msodoki.
Yeah.
Solomon. Sasa unasikia ni magaidi tunaenda kunini? Lazima twende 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 Lazima tafuta hata kama ni miti nini.
Na ni wanyama aki. Wale watu ni wanyama, lazima mkuwe waangalifu.
Masai, hebu jipangeni tafadhali. Kila mtu ashike panga yake.
Wale watu ni wanyama.
Kila mtu ashike panga yake. Shika vitu vyako.
Anakukatakata, anakutoa mpaka macho.
Wewe ushaona wakitolewa macho?
Mara mingi hata sasa hii imeanza kutangazwa.
Hey. Solomon, acha tutafute silaha hapa.
Akikuachia macho yako naye anahakikisha jina imeandikwa.
Wewe unatuchanganya wewe.
Anakuhakikishia.
Tuchanganya.
Nakuhakikishia. Yaani huyo mtoto alivyo mzuri alafu aende amalizwe.
Tafute silaha, silaha muhimu.
Sana huyu mtoto. Mimi una shida umemwadmire. Admire mtoto.
Nataka tu kuokoa maisha yake, sije akapatikana.
Mimi pia mimi jua tu hata kama unasikizwa mimi sikuamini.
Silaha muhimu.
Mimi acha tu nikwambie ukweli, mimi sikuamini. Na tutaelewana.
Ai, Msodoki. Hiyo hata haiwezi chapa mtu.
Ila mimi sina ubaya.
Wewe ni muongo unatudanganya, muongo wewe, muongo kafiri.
Solomon, neke.
Eh,
Siwadanganyi.
hakuna.
Ni nini?
Hata kama unadhani umesikiza ama venye unaongea hapo na huruma tunakuhurumia juu unajua tuko na roho ya kuhurumia. Bado tu mimi nitakupiga na nitakuchukia. Nitakuwa nakuangalia sana.
Hmm?
Nitakuwa nakupiga a bombastic side eye.
Eh? Masai, nyinyi pangeni na hizo panga zenyu hapo nyuma. Tafadhalini. Ah, let's go. Twende Solo.
Peleke. Mimi niko nyuma.
Hmm?
Mimi niko nyuma na mtoto.
Sawa, twende. Ama utakaa hapo na mtoi juu.
Mimi nakaa Inaweza kuwa trap bana. Anataka kututoa huku mali anajua tunaweza itana itana, atuingize huko ndani na mtoto ndo tushindwe kutoka na mtoto.
Inaweza kuwa trap.
Mimi acha nikae hapa na mtoto.
Nasema uamini huyu.
Mimi simwamini. Unaona macho yake mwenye anakaa kuangalia na tumacho twingine hapa huruma.
Madamu, nasema ukweli. Acha tuende confirm. Masai.
Na hapa mimi nasema ukweli.
Masai mmoja baki na Solo hapa, alafu mwingine anifuate. Twende, twende cameraman. Nasema ni huku mbele.
Twende.
Kaa mbele. Kaa mbele, kaa mbele, kaa mbele. Umetutoa kule. Umetoa huko kwote, ona? Umetoa huko kwote unatuzungusha.
Siwazungushi.
Ah, twende. Ni wapi? Eh?
Kuja tuingililie hapa. Kuja.
Eh?
Njoo tupitie hapa.
Ai.
Wako huku ndani na wako na mtu. Kuna mwanadada ambaye amebebwa. Nawahakikishia. Ona, mi naifahamu hii msitu vizuri tena sana. Na siwezi kuwapeleka mahali mtaumia.
Ah.
Nawahakikishia tutawaona but kwa umbali kwa sababu wako kule katikati. Twende tu polepole.
Acha niongee na Masai hapa nyuma. Acha niongee na Masai hapa nyuma. Masai, tafadhali naona.
Twendeni tafadhali tukamwokoe yule dada kabla hawajamkatakata.
Mwanamke pia simwamini sana lakini, eh?
Sure.
Hebu tumsikize tu.
Kabisa.
Hmm? Nasemaje?
Twende tuone kama tutapata huyo mwanadada.
Na mbona unataka kutupitishia tu hapa? Tupite njia nyingine.
Hamna njia, hizi njia zote zinafanana, zote zitatupeleka tu kule katikati.
Ni sawa, twende njia nyingine, tuache hii yenye unatupitishia, twende njia nyingine. Tafuta hata kama ni kwingine. Mbona tusipite huku?
Unataka tupite wapi?
Hivi.
Mimi nitawaonyesha tu.
Mbona unataka hizi ni miguu za hawa, naona miguu za watu huko. Kwani unataka kupeleka direct?
Si ndio maana niliwaambia hao watu wako hapa ndani ila wako kule katikati.
Sawa, twende. Ah, mimi siwezi pita njia yenye tu ananiambia tupite hivi. Nasikia masauti huku. Masai, kaeni rada. Cameraman kuja. Wewe tulia wewe.
Wako kule katikati.
Katikati.
Ndio.
Wewe ngoja wewe. Wewe, hebu tulia.
Pole pole. Haya, inama. Inama.
Nasikia masauti na huku mbele.
Unawasikia? Nimekwambia wako kule.
Ona.
Nawaambia wako. Na ni watu hatari sana.
Hebu tupite hivi, tupiteni hivi. Cameraman kuja.
Ona, mwambie mwenzako aache kuharakisha.
Wewe acha kuharakisha.
Hata aende tu polepole. Wanaweza wakamsikia.
Mbona mimi sioni pale sauti zinatokea?
Wako mbele, wako katikati, wako katikati kwenye msitu huu.
Sauti zi, eh? Cameraman, come. Oh, nimeona miguu, nimeona miguu.
Yaani
Shh. Msidoki. Pole pole, nimeona miguu. Cameraman, kuja kuja.
Umewaona, si ndio?
Nimeona miguu. Ni kweli guys, ni kweli kuna watu. Come. Come cameraman nikuonyeshe. Come nikuonyeshe, nimeona miguu. Hebu shikilia hivi, shikilia hivi cameraman. Masai, nifuateni nyuma.
Mimi sipiti hapa, naogopa.
Ngoja. Twende.
La, pole pole.
Guys, ndio wale. Guys, ndio wale watu.
Haki tafadhali,
Guys, ndio wale.
msisonge.
Wako pale.
Ndio, nimewaambia, nimewaambia.
Wako pale, wako pale. Wako pale. Wapo, wako, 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 wako. Tupite chini.
Tafadhali.
Shika huyo mkono, mshike mkono.
twende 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 twende
La,
Mshike mkono.
twende
Mshike mkono.
tutauawa,
twende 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 shawa.
tutauawa. Pole pole. Ndio hao, ndio hao.
Chini. Shh. Msadoki. Msadoki. Devi, kujeni. Wewe madam kaa hapo. Chukua hiyo sound. Chukua hiyo sound. Come, kuja, kuja. Natakaje? Eh? Nataka Masai waende hivi nyuma, eh? Msodoki, fuatana na Masai hivyo nyuma, eh? Alafu Devi pita hivi mbele. Alafu mkisikia na shout pia nyinyi mshout, mseme ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa. Watu hawa, hao watu wadhani tuko wengi, sawa? Wakidhani tuko wengi tuwa. Najua wakidhani tuko wengi wanaweza toroka ama wanaweza amua kunini kufanya reaction yoyote, lakini tu shout, sawa? Najua tuko guys, tuko watu watano hapa peke yake na naona kwa watu wengi na maybe wamejiami na bunduki. Itabidi tumepanga plan. We madam, kuja hapa. Huyu madam aibu akae hapa. Masai kana huyu madam. Come, kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa wewe. Kaa hapa nyuma. Sawa? Eh. We, cameraman kaa na huyu madam hapo nyuma. Twende. Msodoki ingia hivyo. Masai kaeni hapo, kaeni hapo na huyu madam. Msodoki, ingia hivyo. Ingia hivyo, ingia hivyo. Shh, Msodoki. Guys, hapa ni prayers, prayers. Msodoki. Cameraman, fuata hivyo. Fuata hivyo cameraman, ingia hivyo. Wewe msichana mfuate.
Ndiawa.
Ndiawa.
Ndiao.
Ndiawa.
Ndiao. Shika.
Wako wapi?
Shika. Shika. Shika.
Wako wapi hao?
Devi. Chunga.
Kuja.
Chunga. Devi chunga.
Hapa hapa.
Shika.
Hawa.
Shika. David come. Shika. Msadoki. Masai, Masai tulieni tu. Wewe madam, twende hivi, twende hivi. Masai, twendeni. Cameraman, twende. Hebu kama kujeni. Wewe madam.
Mnataka kunipeleka wapi?
Ati?
Mnataka kunipeleka wapi?
Nani hao?
Nyinyi mnataka kunipeleka wapi? Au ndio nyinyi mnataka kuni nini tena?
Kufanya nini?
Fanya nini?
Mnataka kuniteka nyara tena.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Nataka kujua jina langu mfanye nini?
Sisi hatukuteki nyara, tumekusaidia.
Hapana. Mnaitwa kina nani kwanza?
Acha tukufungue ndio ujue hatutaki kuteka nyara. Tulia. Tulia. Tulia tukusaidie. Hebu mfungue, mfungue.
Tulia kabisa, tulia.
Tulia.
Watu mnasaidiwa ndio mnaleta kiburi. Tulia usaidiwe. Utaumia.
Tulia, tulia kabisa.
Ah, njoo hapa. Vipi, unaitwa nani?
Nataka kujua jina langu mfanye nini? Niacheni!
Ah, mwachilie, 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 mwachilie ndio ajua hatuna ubaya.
Niacheni.
Madam, sisi tumekuja kukusaidia.
Nataka kunisaidia mnipeleke wapi?
Si ulikuwa umeshikwa na watu? Wewe unajua pale ulikuwa unapelekwa? Ama uko na wao?
Nyinyi mnataka kunipeleka wapi?
Tulia madam, tulia, tulia, tulia.
Ama Devi, hebu songa karibu na enda asione. Aone hatuna ubaya. Ni nini watu wengine wanataka kusaidiwa na nini?
Tulia, tulia huku madam, tulia. Tulia kabisa, tulia kabisa.
Nini watu wengine wanataka kusaidiwa na wanaleta kichwa.
Tulia, tulia, tulia kabisa.
Devi, achana yeye, kuju kaa hapo, achana yeye. Madam, si hatuna ubaya. Madam, si hatuna ubaya kabisa na wewe. Sasa huyo anaenda wapi? Devi, Devi.
Hiyo.
Wewe unaenda wapi? Mshikeni Devi. Shikeni yeye. Sasa huyu watu wanasaidia. David.
Yo.
Sasa anaenda wapi? Cameraman, twende. Ameenda wapi? Sasa tunasaidia mtu tena anakimbia. Sasa ameenda wapi tena? We, madam. Tashikwa na vibaka. Anaitwa vibaka. Madam.
Umemuona huko?
Ona, hebu turudi hivi. Turudi side. We, hebu chungeni huko kuna zama. Turudi side. We, madam. Madam. Sasa hii ndio shida ya Wakenya sasa. Mnasaidiwa alafu mnakimbia. Sasa ukikimbia uingie kwa vibaka. Eh? Madam, muite, mwambie akuje asi.
Madam, kuja. Njoo. Njoo. Kuja madam.
We, hebu ongelesha madam mwenzako huko. Muongeleshe madam mwenzako. Mwambie sasa tuna ubaya. Si anakuona hapa pia yeye.
Njoo, njoo ongea naye.
Dada,
Tulia, tulia, achana naye, achana naye, achana naye.
Hebu njoo ongea na madam na msichana mwenzako hapa.
Njoo uongee naye.
hawa sio wahalifu.
Msimwachilie Devi, huyu msichana anataka tuanze kumfuatafuata hapa.
Huko unakokimbia unawafuata hawa wahalifu wenyewe.
Msimwachilie.
Sasa
Na nyinyi kina nani kwani?
tumekuja kukusaidia.
Mnataka kunisaidia kunipeleka wapi?
Niliona hao watekaji nyara walipokubeba wakikuleta huku ndani.
Huyu ndo ametuleta kwako.
Tuweze kusaidia.
Uliwaona wapi?
Tulia, tulia usaidike. Hao vijana bado najua bado kuna mahali wamejificha kwenye kichaka hii. Sawa. Tulia. Hata mimi niko kwa shida tu kama wewe.
Tulia.
Hawa hawana shida yoyote, wamekuja kutusaidia.
Tulia kabisa.
Tulia. Hata kuna pia mtoto mdogo ambaye pia hali yake iko hatarini, lakini tumemwacha kule, tumemficha. Aki, tafadhali tulia tu. Usiposikia maneno hapa utaingia kwenye shida.
Na wewe uliona wapi kwani? Uliona wapi?
Tulia. Hawa ni
Ona, huyu madam, ona. Madam, umesema unaitwa nani? Hata hujatuambia jina lako. Sisi ni wasaidizi, sisi ni Wasamaria wema, tumekuja kukusaidia. Hatuna ubaya.
We are just good Samaritan.
Umesikia? Hatuna ubaya kabisa. Tuko hapa kukusaidia. Umesikia?
Tulia.
Umesikia madam? Tuko hapa kukusaidia.
Tulia, tunafaa tutoke kwenye msitu huu tukiwa
Sawa?
Niacheni, niacheni.
salama.
Sawa, mwachilie na bora usikimbie,
Tulie, tulie.
Niacheni.
Usikimbie, usikimbie tafadhali.
usikimbie. Dada usikimbie.
Angalia sasa, unajua huku ndani hata unaweza ukapatikana na wanyama wale wabaya wakakuuma wewe.
Haya, mtu mwachilie. Haya, usikimbie.
Dada usikimbie, sawa? Ah, twende. Tuamini, sawa? Tuamini, twende, tembea twende. Eh, nasaidia mtu alafu mtu anataka kutoka mbio.
Tunamwokoa ili asije akafa.
Pita hivi madam, tuende. Huko kwenye kuna matelezi.
Hebu mchunge msizame. Naona matope pengine huku ni ya kuzama. Madam, jina lako nani? Eh? Ai. Madam mwenyewe haongei.
Ila pia sikia, tuharakisheni kutoka kwa sababu hapa hii ni eneo yao magaidi.
Devi? Devi?
Kwa hivyo tunafaa tuharakishe ili tuondoke.
Na mami unakuwa unajua mingi.
Nakwambia nimekaa kwenye msitu huu muda wa siku 3, kwa hivyo mimi ninajua.
Kwani muda wa siku 3 umejua kila mtu?
Tunafaa. Nimezunguka kwenye msitu huu wote. Tafadhali tuondokeni. Kwa hicho kitendo ambacho tumefanya kumwokoa huyu dada, tujue hata sisi tena tutaanza kuwindwa, kwa maana sasa wamejua kuna watu ambao wamejitokeza wakusaidia.
Ah, twendeni.
Tafadhali tuondokeni mahali hapa.
Sidini.
Ndio.
Wewe sijui sasa tuendelee kukuamini ama nini? Juu sasa ha?
Acha tumwamini.
Ako sawa?
Sawa, acha tumwamini.
Sisi kama tutaendelea kusaidiana ni sawa. Sisi hatuna shida. Hata tunaweza kusaidia.
Na kuhakikishia hawajaenda mbali, wako tena na maficho mengine mahali.
Unajua pale wako? Unajua maficho yao mengine?
Ila kwa sasa lazima watakuwa wamekaa wakiwa alert kwa sababu ya hichi kitendo ambacho umefanya siku hii ya leo kuokoa mateka. Lazima watakuwa wako alert na hata wanaweza wakaitana. Kwa hivyo msirudie tena siku hii ya leo, inabidi kwanza tutulie. Na ujue si huu msitu peke yake.
Ha?
Hao watu wako na maficho mengi, kwa sababu kuna wakati huwa wanabadilishana. Wengine wakiingia huku wanapeana ni kama wanapeana ile wanaitanga saba. Wengine wanatoka wakienda na ni kama pia wanaenda maficho mengine. Kwa sababu huyu mama ako na pesa, ako na vijana wengi sana.
Huyu Madam Lucy.
Ndio.
Unamjua?
Ako na vijana wengi.
Unamjua saje?
Huyu mama ni mhalifu. Huyu mama ni muuaji.
Unamjua? Ushaimuona?
Sijaimuona, ile sauti yake naijua. Mimi nikisikia hivi sauti yake nitakwambia ni kwa sababu nilisikia kwa simu akiwa anaongea na hao magaidi ambao walikuwa wamekuja kwetu kutuvamia.
Ulisikia wapi sauti yake? Kwa simu, oh, sasa wewe umeanza kunichanganya.
Mimi nilikuwa nimejificha.
Kwa simu utasikizaje mtu na ujue sauti yake?
Sikuchanganyi. Sikia, wale vijana
Unajua sauti ya simu na reality ni different.
Sikia, wale vijana walipoingia, walipokamilisha kazi ya kuua wazazi wangu na watoto wetu wengine, nilikuwa nimejificha. Wakapiga simu kuwasiliana na yule mama wakimwambia kwamba madam, kazi yetu tumeikamilisha. Nikasikia yule mama akiwauliza, mko nyinyi mko na uhakika mmemaliza kila mtu mahali pale? Haya, chukueni makaratasi zote ambazo zinahusiana na mali ya hao watu kisha mniletee. Na nilisikia sauti yake vizuri tena sana. Siwezi kosa kumfahamu yule ambaye alikuja karibu maisha yangu.
Acha tumwamini.
Hmm?
Tumwamini.
Mimi nitawasaidia.
Cameraman, hebu kama.
Nitawasaidia hadi mwisho.
Cameraman kuja nikwambie. Masai, kujeni hivi niwaambie. Cameraman kuja. Mimi madam, kuna kitu moja. Okay, mimi nimekuamini lakini mambo ya kufanya ni kama unalia sijui nini. Kamera, hebu enda angalie, naona ni kama watu wanapita pita huko.
Sikupenda kwangu.
Pita hivi angalia. Usikupenda kwako aje.
Niko peke yangu tu kwenye hii dunia.
We,
Ha.
kuja cameraman.
So peke yako aje? Ai. Mimi madam sikuelewi. I don't understand you. Sikuelewi kabisa. Madam, unajua ushaimwona wale?
Hapana, bado sijamuona.
Eh?
Bado sijawahi kuonana na hii sura.
Ndio mara yako ya kwanza?
Ndio.
Eh? Na yeye amesema amekutana nawe kama umebebwa. Alikuwa analia, alikuwa anapiga nduru.
Nilimuona kama ameinuliwa amewekelewa hapa kwenye bega.
Na yeye alikuona ama ulikuwa umejificha?
Ah, mimi nilijificha, kwani nitakubali nionekane? Si nitabebwa na yeye. Niliona alipokuwa anabebwa mpaka wakati alikuja akaekwa huku ndani, nilikuwa nafuatilia.
We.
Ndio maana nimewaambia mimi najua kabisa mahali walikokuwa wamekaa, kwa sababu niliwafuata nikaona huyu dada alikuwa amefungwa.
Ni sawa.
Mi
So guys. Ehe. Ni sawa. Fanya hivi, tutasaidiana. Kama unajua unasema unajua ruti zao, tutasaidiana.
nawajua.
Sawa madam? Wewe nayo ni wa hii kijiji ama umetolewa wapi?
Walinitoa huko mbali hivyo.
Kwenyu ama ni sawa. Haina haja useme mahali penye unatoka. Hata tutashughulika uende home. Sawa. Umesikia?
Sawa, nitashukuru.
Tutashughulika uende home. Tutashughulika uende home. So guys, hebu wacha tuone kitu tutafanya, tutoke hapa ndani, tuende tuone vile tunatoa huyo mtoi tu nini, juu tulikuwa tumeambiwa kuna mzee mwenye tunafaa kukutana na yeye, na badala tukutane na mzee tumekutana na huyu mama na huyu msichana na ametuongoza huku. So I don't know what to do, hatujui kitu cha kufanya. Na tuliambia Madam Lucy ndio anawinda huyo mtoto mdogo ati sijui kwa sababu alisema ilisemekana Devi nini? Na ilisemekana ni mjuku, nini kijana wa Madam Lucy ndo alipachika huyo mama mimba, ndio huyo mtoto akuja atolewe kafara.
Yeah.
Na kulingana na vile huyo anasema, we Madam Lucy ni mtu ni mkubwa ama hauelewi?
Anakaa vipi yani?
Ni mtu anakaa ni kama ni mtu ambaye ako na cheo cha juu, ako na vyeo, si mtu hivi hivi.
So guys,
Ambapo hata huyu dada mkimwachilia, hata kama ataenda labda andikishe kwa polisi, bado hatosaidika. Yule mama ako na pesa na anajua jinsi ya kununua serikali.
So guys, acha tutaongea. Mimi hata hii mambo imekuwa mazito. Wacha tutuangalia tutoke hivi nje in case tuone anything tunaweza wapatia ama tunaweza wa any update about the story of Madam Lucy. Lazima tuchunguze huyu Madam Lucy ni nani na tumweke chini because ukatili yenye anafanya si mzuri. Mambo anafanya si poa.
Si mzuri.
Kama leo tumepata ameangamiza watu kama wanne na kila mtu anamwangamiza anaacha mark Madam Lucy. Mark ya damu Madam Lucy, ama mark amechora mahali Madam Lucy. Mnajua ya kwamba ni Madam Lucy ndiye amefanya hiki kitendo. So we don't understand nini inaendelea, hatujui ni kwa nini anafanya hivi. So mi kitambo nilikuwa najua maybe mtu anatafuta Madam Lucy, ndio maana anaandika chini Madam Lucy. Kumbe sikuwa najua Madam Lucy ndo anaua watu. Madam Lucy ndio muuaji.
Ndio.
Na huyu Madam Lucy ni nani? Hujui sura yake?
Sijamuona.
Unajua Madam Lucy? Do you know someone by the some?
Sijamuona.
Hata umjui?
Hiyo ndio jina tu.
Lakini jina umesikia? Eh?
Ila hata hatujui kama ni yake ama ni ya kujibandika.
So guys manze, acha tutaongea. Hebu twendeni hivi. Let's go. Twendeni, twendeni. Hebu washike mkono ni. Washike mkono. Masai, twendeni tu. Twendeni. Washike mkono, shika hata huyo mkono. Twende. Twende Devi.